إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo tena tumekutana katika siku ya Ijumaa, Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban, ambapo tunatarajiwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai, atupe afya njema na atujalie tuwe katika wenye kufunga na atukubalie ibada zetu za mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, tukiwa tunatarajia kuingia katika mwezi wa Ramadhani, huenda ikawa ni kesho, huenda ikawa ni kesho kutwa, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusiharibikiwe katika mambo mazuri, tusizozane katika mambo mazuri, tusichukiane katika mambo mazuri, tusiifanye dini kama ni ushabiki wa mpira, tukafanya mwandamo wa mwezi ni kama ushabiki wa Simba na Yanga. Hivi sivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukanya sana katika jambo hili, akatuambia wala tanaza'u, musizozane, fatafshalu, mutaharibikiwa, watadhhaba rihukum, na mutapoteza nguvu zenu, wasbiru, na subirini. Katika fasiri ya wanachuoni katika neno hili wamelieleza subirianeni. Ndugu zangu, kwa hakika ikhtilafu katika masuala ya baadhi ya mambo katika dini yetu haya yamepatikana kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa yuko hai, aliwaamrisha maswahaba wende wakaswali katika sehemu ya Banu Qurayza, na watu wakafika njiani wakatofautiana kwa kuangalia wakati wa swala umefika. Wengine wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa amri tukaswali mahali hapa, na watu wakatofautiana katika jambo hili. Na waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha akawaambia nyote mmepatia. Lakini hata ukitizama maimamu wetu kina Imam Shafi na Malik, Hanaf, hawa watu ukiwatizama wametofautiana pia. Ikhtilafu ni vitu vipo, vitakuwepo na vitaendelea kuwepo na vilikuwepo. Haitotokea siku moja watu wote duniani tukakubaliana tukawa letu ni moja. Lakini nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, ikhtilafu zisituchukue zikatupeleka katika farq, kwani hakika Allah ameharamisha farq. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa umoja wenu, wala tafarraku, wala musifarikiane. Waislamu kufarikiana ni jambo la haramu, ni jambo la kimakosa. Watu wanatofautiana, yatakiwa tufahamu ya kwamba huku kutofautiana ni zao la kufahamu. Kuna watu wamefahamu hivi, kuna watu wamefahamu hivi. Mimi nawahusieni sana pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujaribuni kubadilika Waislamu wenzangu katika kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Tuwe wamoja, tupendane, tushikamane, tusigeuze mwandamo wa mwezi kama ni mechi ya Yanga na Simba ikawa kuna washabiki huku na kuna washabiki huku. Hapana bwana. Yule ambaye yakini yake, imani yake, usomi wake, fatwa zake ameona kwamba mwandamo wa mwezi wa kimataifa ndio sahihi, basi afunge na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amlipe funga yake. Na yule ambaye ataona mwandamo ule ambao ni wa kufunga kwa kufuata maslahi ya sehemu ambayo yupo na kusubiri kupewa maelezo kutoka kwa kadhi au mufti wake, Basi awe na yakini na analolifanya na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amkubalie ibada yake, kwani hakika hakuna baina yetu sisi anayeweza kumwandikia mtu thawabu zake wala anayeweza kumwandikia mtu dhambi zake. Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tunafanya ibada tukitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifike mahali tukaoneshana. Wale waliofunga wakaamka asubuhi wamefutua vifua kutaka kuwaonyesha wenzao kwamba wao ndio wamepatia, na wale wasiofunga wakawa wanataka kuwafanyia inadi wenzao kwa kuwaonyesha wao wamekosea. Ndugu zangu, hii ni ibada, ibada ambayo sote tunamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala tukitaraji malipo kutoka kwake. Tusizozane, tufuate amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusitofautiane, bali tukubaliane, tuwe wamoja. Huu ndio Uislamu, hii ndio ikhlasi katika dini. Na wale ambao wanatangaza mwezi, basi wawe na ukweli, wawe na ikhlasi, wawe na jambo ambalo wanalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasiwe wanavutia kuona kwamba sisi tumeletewa taarifa, lakini taarifa hii hatuitaki kwa sababu waliotolea kutuletea ni kina nani. Watu wawe na ukweli, wawe na ikhlasi katika mambo haya, watizame mambo haya kwa umakini, ili Waislamu wote tuwe wamoja. Ndugu zangu, hakuna kitu ambacho sisi Waislamu kinatutia katika matatizo katika ulimwengu wetu huu kama mizozo, kama kugombana, kutukanana, kurushiana maneno. Haya ni mambo yanatuteremsha si chini sana hadhi yetu. Haya ni mambo ambayo yanatuteremsha thamani yetu. Lakini hebu tujaribuni kufanya ibada zetu kistaarabu, tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kila afanyaye afanye kwa yakini, akitaraji malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wamoja, tushikamane, tupendane, tufunge kwa pamoja, tufungue kwa pamoja, na pale tunapotofautiana katika mambo, basi tutofautiane katika njia nzuri za furaha, za kila mmoja akimwona mwenzake kwamba amepatia na yuko sawa. Isiwe vita, isiwe tofauti baina yetu sisi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie saumu zetu, atukubalie ibada zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu. Allah subhanahu wa ta'ala awape afya wazazi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala waliotangulia mbele ya haki awasamehe makosa yao. Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini na majumbani wape shifaa ya Rabbi, ili waweze kufunga mwezi wa Ramadhani. Na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala ujalie mwezi huu wa Ramadhani uwe mwezi ambao tutaingia katika takwa, utatupeleka sisi kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu, Ramadhani ni kuenda kuwa mtu kuwa mcha Mungu. Ndio Allah alivyotuambia, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tuwe wacha Mungu, kila tukikaa tusizozane, bali tukithirishe katika kuomba na kufanya ibada, ili Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baada ya Ramadhani tuwe wacha Mungu, tuyafuate yaliyokuwa ya sawa na tuyaepuke yaliyokuwa ya makosa. Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya njema, atupe Ramadhani yenye baraka, Ramadhani yenye furaha, Ramadhani yenye manufaa, Ramadhani ya kila kheri, na atuepushe na kila shari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.